By the way, kwa siku jana kwenye mchezo wa kombe la shirikisho au Azam Sports Federation Cup tuliweza kushuhudia mnyama akiweza kuichakaza Tembo, kumchakaza mnyama Tembo kwa mabao 4-0, mabao ambayo yaliweza kufungwa na nyota kama Luis Jose Miquissone Karabaka, lakini pia kuna mtu kama Sadio Saido Ntibazonkiza, lakini pamoja na Jobe. Mabao mafulani hivi manne yakiwa yamekaa vizuri kabisa yakifungwa kwa uzuri kinoma noma. Sasa kuna jambo ambalo ameweza kulizungumza mchezaji huyu wa kimataifa hapa Omar Jobe baada ya kuweza kufunga bao lake hilo la kwanza, ikiwa ni kwenye mchezo wake wa kwanza wa kimashindano tangu ambapo ameweza kutua kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ameweza kusema hivi: sijaja holiday, nimekuja hapa kufanya kazi. Ingekuwa holiday ningebaki kula bata Ulaya. Nimecheza Ulaya, kucheza Ulaya ni rahisi kuliko kucheza Afrika. Sio hapa kucheza pasi kufurahisha, niko hapa kufunga. Watu wana wasiwasi na mimi hawaniamini, lakini mimi hilo sijali. Nataka kuonesha msimu uliopita Ulaya nilifunga mabao 30. Nataka ni wa prove wrong, kuwadhibitishia. Sijafurahia kiwango nilichokionyesha kwa siku ya jana kwa kuwa nimekosa nafasi, nimepiga nje. Striker unapokosa nafasi inaumiza. Kuhusu Simba, unajua ni klabu kubwa Afrika. Kabla ya kuja hapa naijua, kabla sijaenda Ulaya nilicheza CAF Champions League nikiwa Algeria, nina uzoefu. Nchini kwetu watu wanaizungumzia sana Simba. Hata wakati nakuja huku wamenipongeza, wanajua ni klabu kubwa. Pa Omar Jobe, striker la mnyama Simba, likiwa linazungumza kuhusiana na kile ambacho alikifanya jana, lakini pia ameonyesha kusikitishwa na kile ambacho zile nafasi ambazo alizikosa zimeweza kumuumiza mno. Alilia sana kuweza kukosa zile nafasi, lakini ndio hivyo, ameweza kuahidi mashabiki wa Simba wategemee makubwa, lakini pia anataka kuonyesha kwamba kucheza ligi ya Ulaya ni rahisi kuliko ya Afrika. So kwa wale ambao wamekuwa wakitegemea makubwa, endelee kusubiria, huenda kuna jambo ambalo watakuja kulifanya na mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa soka kwa ujumla watafurahia kile ambacho atakuja kukifanya. Bwana, Minute Official PMTZ underscore, make sure kwamba una subscribe, lakini pia unagusa alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute Official PMTZ underscore. Till next time, till next time, till